Bwana Yesu asifiwe. Kutoka 23 mstari wa 25 mpaka 26, Biblia inasema, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakubarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Rudia maneno haya ili Mungu atende kwa ajili ya uzao wa tumbo lako. Ni siku nyingi sana hujapata mtoto na wamekuita tasa, wamekuita mgumba. Rudia maneno haya ili Mungu aweze kutenda jambo katika maisha yako. Hakika utafurahi. Rudia maneno haya. Ee Bwana Yesu, Mungu mzuri, Mungu uliye hai na Mungu mwaminifu, wewe ukiahidi unatimiza. Ninakushukuru kwa sababu ya uzima na uhai ambao umeweka katika maisha yangu. Wewe uliyenitendea tangu nazaliwa mpaka sasa, ni Mungu ambaye umetenda kwa Shadraki, Meshaki na Abednego. Pia ni Mungu ambaye umetenda kwa Danieli na kumwepusha na simba wale. Ninakushukuru kwa kuwa wewe ni Bwana, wewe ni Mungu na hakuna aliye kama wewe. Ee Bwana Yesu, wewe uliyemtendea Sara, ni Mungu ambaye ulimtendea Hana na hadi kuwa na kicheko katika maisha yake. Ee Bwana Yesu, ninakuomba unikumbuke. Ninakuomba unitazame kwa jicho lako la huruma. Ninaomba utakase tumbo langu na kizazi changu kupitia damu yako ya thamani. Wewe uliye daktari wa madaktari na ni Mungu usiyeshindwa, ninatamka ushindi katika maisha yangu kupitia jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa ninapokea mimba kwa uwezo wa Yesu Kristo. Na mwakani majira kama haya nitakuwa nimepakata mtoto. Ninaamuru kupitia jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Ee Bwana Yesu, ninakuomba utimize hili. Kama kuna nguvu za giza, mapepo, laana, manuizi na matamshi ambayo yalitamkwa ili kuharibu uzao wangu, ninayazuia kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kila aina yote ya pando usiolipanda katika maisha yangu, ninaling'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu, ninatamka ushindi katika maisha yangu. Ee Bwana Yesu, ninatamka uzima katika maisha yangu. Ee Bwana Yesu, wewe ni Mungu ambaye ulikufa pale msalabani ili mimi niwe hai. Bwana, ulisema katika ile Mathayo, katika ile Yohana sura ya 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu na hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ninatangaza uzima wa milele katika afya yangu. Ninatangaza uzima wa milele katika kizazi changu. Ninakuomba Bwana unisaidie na utimize ahadi ya maneno yako, kwa sababu ulisema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Wewe ulisema unalitazama neno lako ili upate kulitimiza. Ninakushukuru Bwana kwa kuwa utatenda kupitia jina la Yesu Kristo. Yote nimeomba ni kupitia jina la Yesu Kristo. Amen. Wewe uliyerudia maneno haya, ninaomba ufumbe macho yako na imani yako ielekeze kwa Mungu Wetu Yesu Kristo anaenda kutendea. Fumba macho. Bwana Yesu, Mungu mtakatifu, Mungu mzuri, Yesu aliye hai, ninakushukuru kwa sababu ya mama huyu, ninakushukuru kwa sababu ya baba huyu, wanatamani kupata watoto. Yesu, ninaomba uwatendee. Ninafunga kila na yote ya malango ya kuzimu, ninafunga kila na yote ya nguvu za shetani, hila zote za shetani ninazifunga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kuanzia sasa, mwakani majira kama haya, mama huyu, baba huyu atakuwa ana mtoto. Ninakushukuru Yesu kwa sababu utatenda. Nakushukuru Yesu kwa sababu utatenda, maana wewe ni Mungu ambaye unatenda ili jina lako litukuzwe, na unaenda kumtendea huyo mama na utampa jambo la kushuhudia katika jamii yake. Mahali anapoishi itakuwa ni ushuhuda. Hivyo Bwana, jina lako litatukuzwa milele na milele. Bwana, ninakushukuru. Ninaomba ukawalinda watumishi wako hawa kupitia jina la Yesu Kristo. Moto wako usizimike usiku na mchana. Jeshi lako la malaika likawalinde na damu yako ikawafunike. Pia Roho wako Mtakatifu akawe pamoja nao ili kutunza maisha yao yawe matakatifu. Asante Mungu kwa kuwa Bwana unaweza yote. Nimeomba ni kupitia jina la Yesu Kristo. Amen. Ndugu ambaye mmefuatisha maneno sala hii ama maombi haya, inaomba usiache kusubscribe ama kushare chaneli hii kwa wengine, ili na wengine wabarikiwe, na wewe utapokea baraka za kutoa huduma pamoja na mimi. Hakika Mungu hatakuacha kama ulivyokuwa. Lakini kama unahitaji maombi zaidi, ushauri na maombezi, ama una jambo lolote, usiache kuwasiliana nami kwa simu nambari 0786 61 42 mwisho 10. Namba hii unaweza kuitumia WhatsApp, unaweza kuitumia pia kutuma ujumbe mfupi ama kwa kupiga simu ya kawaida. Mungu akubariki sana sana, ubarikiwe. Amen.